Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mtazamaji wa Jibu TV News, unaendelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutoka hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kongowe, ambalo liko chini ya Askofu Victor Tawete, askofu huyu wa jimbo la Mashariki Kusini. Na sasa tunakwenda kuzungumza naye atuambie yale ambayo yamefanyika siku hii ya leo, ana maoni gani, lakini pia nini mikakati ya kanisa hili. Karibu. Askofu, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina, amina mtangazaji, asante sana.
Hongera sana kwa ibada. Tunataka tujue unaionaje ibada ya siku hii ya leo, lakini pia mtazamaji angependa kufahamu ni lini ulianza hapa, nini malengo yako, na katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa Uamsho mmepanga nini kama kanisa kutekeleza? Karibu sana kwa kujitambulisha kwa majina yako na utaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Victor Tawete, ni mchungaji na askofu wa jimbo la Mashariki Kusini ambalo liko chini ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, na tunamtumikia Bwana hapa kwenye kanisa hili la TAG Forest au Glory to Glory Church. Tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, imekuwa ni siku ya kipekee sana kwetu kanisa hili la TAG Forest kwa sababu tumekuwa na ugeni mzito sana hapa kanisani. Baba Askofu wetu mkuu wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God amekuja kuabudu pamoja nasi hapa kanisani. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni siku ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii adimu kwa Baba Askofu pamoja na Mama Askofu kuja kuabudu pamoja nasi mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kanisa hili la TAG Forest tulianza nyumbani kwa ambaye kwa sasa ni mama mchungaji Mlai. Tulipokuja kwenye eneo hili hatukuwa na jengo la kanisa. Kwa hiyo alitupa nafasi pale nyumbani kwake mwaka 2007 kuabudia kwenye baraza nyumbani kwake pale. Kwa hiyo tuliabudu pale na baadaye nikaenda kwenye masomo. Kwa hiyo mwaka 2010 ndo nilikuwepo hapa rasmi kuanza hapa kwenye eneo hili. Niliporudi hapa tulikuwa tumepata hiki kiwanja, kwa hiyo tulikuja kuweka hema la muda hapo, tuliweka jengo la bati na vyuma. Hilo jengo liko mpaka leo japo tumeliboresha, liko hapo nyuma ambalo tulianza nalo, bado lipo, liko hapo nyuma, tumeliboresha, liko vizuri, lakini ndio ambalo tulianza nalo ibada na baadaye ndio tukaongeza jengo jingine. Na bado tunamwamini Mungu kwa miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Eneo limetubana na mwandishi umeona majengo yamejaa hapo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tumeshaanza kufanya harambee na michango ya kujaribu tumeongea na majirani zetu na wamekubali kutuuzia nyumba zao ili tuweze kupanua kanisa na kupanua huduma kwenye eneo hili. Lakini pia tumekuwa na mikakati kama nilivyosema kule kanisani ya kufungua makanisa. Tumekuwa na wachungaji wasaidizi watatu hapa na wote wameshafungua makanisa. Na mchungaji mmoja tumemwaga Jumapili iliyopita na leo ana ibada yake ya kwanza huko ambako tumemfungulia kanisa. Lakini pia wako wengine wachungaji wasaidizi hapa na pia nao wako kwenye mkakati huo huo wa kwenda kupanda makanisa. Kwa sababu kwenye jimbo hili la Mashariki Kusini tunasema ni jimbo la kimisheni, ni jimbo ambalo halijafikiwa. Jimbo hili lina kata sasa hivi lina tarafa 12, lina kata 75 na vijiji 210. Tunamshukuru Mungu, tarafa zote 12 tumezifikia kijimbo. Tunaposema tumezifikia tunamaanisha kwamba kwenye kila angalau tarafa tumepanda kanisa. Kwenye mji mmoja ambao ni wa kimkakati kwenye tarafa tunapanda kanisa na tumefanikiwa kupanda makanisa. Ili kutokea kwenye tarafa, tarafa zifikie kata na zifikie vijiji. Na kwenye hizi kata 75 Mungu ametusaidia sana. Tumebakisha kata 8 tu kwenye jimbo zima kuzifikia, kwa maana kupanda kanisa kwenye mji mmojawapo, kijiji kimojawapo cha kimkakati kwenye kata. Utashangaa sana tunaposema hizo kata nyingi tulizozifikia hazikuwa na kanisa la aina yoyote.
Iwe la Kikatoliki, la Kianglikani, la Kikristo, la aina yoyote. Ni maeneo ya Kiislamu kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumebakisha kata 8 tu kwenye jimbo. 3 ziko kwenye visiwa vya Bahari ya Hindi na 5 ziko kwenye maeneo magumu sana kimkakati kuyafikia. Lakini hivi sasa Jumapili iliyopita tulikuwa tunapokea sadaka ya umisheni kwa lengo maalum ya kuzifikia hizo kata 8 ili tufikapo Desemba tuwe tumeshazifikia, na sasa tuanze kijiji kwa kijiji, lakini tutaanza na vile vijiji maarufu jimboni. Lengo letu lisiitwe tena ili kuwa jimbo la kimisheni, liwe ni jimbo lililofikiwa. Na kanisa pia tumejipa kazi kwenye kata hizo 8. Sisi tumejipa kazi kwamba kata moja itafikiwa na kanisa hili la TAG Forest, ili kupanda kanisa kwenye hiyo kata ambayo haijafikiwa jimboni. Lakini pia tuna mikakati ya kuongeza kanisa na kununua maeneo hapo, lakini pia tuna mikakati ya kuongeza washirika katika hii miaka 13 ya moto wa uamsho.
Kama ambavyo umezungumza kwamba hii ni jimbo la kiumisheni, na umezungumza kwamba mmezungukwa na dini ya Kiislamu zaidi.
Ndio.
Ni kwa namna gani mmefanikiwa kupenya na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na nuru sasa katika ili jimbo la kimisheni?
Sana sana. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa kwa kupitia mikutano na kuweka kambi fupi fupi kwenye miji maalum ya kimisheni. Hata hili kanisa tumehusika pia kwenda kuweka kambi, kufanya maombi na kushuhudia mtu kwa mtu kwenye maeneo hayo. Na tunashukuru Mungu kuna watumishi ambao wamekubali, wanajitolea kufungua makanisa kwenye maeneo hayo. Kuna maeneo kwa mfano linaitwa Njia Nne. Kuna eneo hilo lilikuwa la Waarabu na Waislamu ambao waliapa kwamba hawawezi kukubali kanisa, lakini mtumishi leo kuna watu wanalitia jina la Bwana kule. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo ya kimaombi kwenda kupeleka timu kufanya maombi, kushuhudia mtu kwa mtu, sinema. Kwa mfano huku Kibiti sasa hivi hapa tunapoongea, hapa tu kati ya hii miezi miwili tayari yamefunguliwa makanisa matatu na sinema bado zinafanya kazi sana huko. Kwa hiyo tuna sinema kwenye maeneo haya ya section zetu 8 zilizoko huku. Jimbo hili tunafanya kazi na wilaya ya Temeke. Iko kwenye mikoa miwili, jimbo la Mashariki Kusini liko kwenye mikoa miwili, liko mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kwenye mkoa wa Dar es Salaam tuna eneo la Temeke, sehemu ya eneo la Temeke liko ndani ya jimbo la Mashariki Kusini. Lakini pia tuna wilaya ya Mkuranga iko mkoa wa Pwani, tuna wilaya ya Kibiti iko mkoa wa Pwani, lakini pia tuna wilaya ya Rufiji pia iko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tunafanya na mikoa miwili. Kwenye hii mikoa miwili tumeweka hili eneo la Dar es Salaam, tumefanikiwa kupata projekta ya sinema ambayo inafanya kazi kwenye section 8 zilizoko maeneo haya, lakini pia tuna projekta nyingine kule Kibiti ambayo ndio inaendelea inafanya huduma ya kiinjilisti kwenye maeneo yale ya kule ya huko Kibiti na Rufiji, na imetusaidia sana. Kuna makanisa yanafunguliwa kule kwa kasi sana kwa sasa hivi. Hilo eneo la sinema limekuwa na ufanisi mkubwa sana kwa sasa hivi, na ndio tunalifanyia kazi kwa sasa.
Kibiti na Mkuranga hii kwa ujumla kumekuwepo na sifa ambayo hapo nyuma haikuwa nzuri, na baadhi ya watu wakawa wanaogopa sasa hata kutembelea haya maeneo. Ni kwa namna gani kama kanisa mmepelekea kuwepo kwa hali ya amani sasa na watu wanatamani kuja Kibiti na maeneo mengine ya mkoa huu wa Pwani? Karibu sana.
Kwa kweli wakati ule wa changamoto tuliomba sana, na kama unavyojua maandiko ambayo Mungu alisema, aliwaambia Israeli, mtakapokuwa mmeenda utumwani mkaombee amani yale mataifa, kwa sababu amani yao itakuwa amani yenu. Kwamba mkiombea amani na mataifa yale yakipata amani, hiyo amani itawahusu moja kwa moja. Lakini msipoombea amani na mataifa hayo yakikosa amani, matatizo hayo yatawahusu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama kanisa tulijua matatizo yale yanayoendelea, tusipoomba leo tutasikia yako Kibiti yako wapi, lakini kwa namna nyingine yatakuwa ni sehemu yetu, yatatufikia. Kwa hiyo tuliwekeza sana wakati ule kwenye maombi, na kwa sababu ya kuwa askofu wa jimbo, kwa kweli jimbo zima hili tuliliweka katika mazingira ya kuombea ile hali ya Kibiti na huko maeneo ya huko. Na tunamshukuru Mungu amejibu maombi yetu.
Kweli sasa hivi ni shwari shwari kabisa, tuna uhuru wa kwenda popote maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu bila kikwazo wala hofu ya aina yote. Na tupeleke shukrani zetu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya ujumla, wakuu wa wilaya wa maeneo hayo wametoa ushirikiano mkubwa sana kwa kanisa pia. Kwa kweli hali saizi ni shwari. Tunaamini maombi yale Mungu amejibu na serikali imefanya sehemu yake. Kwa hiyo tuna utulivu, na katika utulivu huo umetupa si nafasi ya kufanya kazi huko, kufungua makanisa sasa, kufanya mikutano ya Injili. Mikutano inaendelea kule saizi, makanisa yanafunguliwa, watu wanamtukuza Mungu kwa amani kabisa. Kwa hiyo tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai.
Pengine kwa kumalizia, una nini cha kuambia washirika wa kanisa lako?
Washirika wa kanisa langu, Baba Askofu Mkuu ametusisitiza leo kwenye neno la Mungu kwa habari ya maombi, na ametoa pointi kama 6 ambazo kwa kweli zinabeba mambo mengi sana. Kwa mimi washirika wangu nawasisitiza waendelee kwenye maombi. Tuko kwenye mfungo saizi wa siku 21, tunashukuru na wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana kwenye maombi haya ya mfungo wa siku 21, na tunaamini wataendelea kulifanyia kazi hili. Kwa kweli maombi tumeyapa kipaumbele namba 1, na bado nasisitiza kwamba ataendelea kuwa kipaumbele namba 1, na kwa shirika tutaendelea kuambia kwamba yawe kipaumbele chao namba 1, kwa sababu tumeona Mungu akifanya mambo makubwa ya ajabu kupitia maombi. Kwa hiyo hata tunapoendelea nayo haya, tunaamini kwamba mkono wa Mungu uko katikati yetu na kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Asante sana. Asante ndugu mtangazaji.